Na karibu mpenzi mtazamaji, tuzidi kukupasha. Na katika makala yetu maalum ni kwamba ufisadi umetajwa kuwa kiini kikubwa ambacho kimepelekea ukosaji wa ajira nchini. Vijana waliohitimu kutoka vyuoni wakilazimika kutafuta vibarua ili kujimudu kimaisha licha ya kuwa na elimu ya kiwango cha juu. Hata baada ya serikali ya Jubilee kuahidi kazi milioni 1.3 kwa vijana tangu kuchukua hatamu ya uongozi. Swali kubwa ni iwapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma atafaulu katika vita dhidi ya ufisadi au la. Mwanahabari wetu Njami Kiboi anatupa taswira kamili.
Wanaume ambao wanakokota mikokoteni na kina mama wakiwa wamebeba magunia mgongoni ndio taswira unayokumbana nayo katika mji mkuu wa Nairobi, barabara ya Moi Avenue katikati mwa jiji. Wote hawa wakiwa na lengo moja, kupata riziki. Hata hivyo, kama sekta zingine za uchumi, biashara zao zimeathiriwa pakubwa mno. Uchumi wa nchi ukiendelea kuzorota kila kukicha katika mazingira tatanishi, Kenya inaendelea kukumbana na changamoto kabambe kila kuchao, kulingana na utafiti wa Transparency International hivi karibuni ikionyesha kwamba Kenya imeorodheshwa nambari 143 kati ya nchi 180 ambazo zimeorodheshwa. Nchi za Afrika Mashariki ambazo zinaongoza na ufisadi, Rwanda ikishikilia nambari 48 duniani ikiwa na asilimia 55 kwa 100, Tanzania ikishikilia kwa nambari 103 duniani kwa asilimia 36 kwa 100, huku Kenya ikishikilia kwa nambari 143 duniani ikiwa na asilimia 28 kwa 100, Uganda ikiwa nambari 36 duniani kwa asilimia 36 kwa 100, na Burundi ikiwa nambari 157 duniani ikishikilia kwa asilimia 22 kwa 100. Mtaani Gwa Cairo katika kaunti ya Kiambu tunakutana naye Paul Majani almaarufu kijana wa suti, jina alilopewa na wenyeji hapa. Tofauti na wengine, Majani anauza smoky kwa wapita njia, lakini jambo ambalo linavutia wengi ni kwamba licha ya kazi ambayo anafanya, yeye huvalia suti kila siku. Ila usilolijua ni kwamba kuna hadithi nyuma ya mavazi ambayo yeye huvalia. Anasimulia kwamba baada ya kujiunga na taasisi ya mafunzo ya muziki, miezi 6 baadaye ndoto yake ikakatizwa kutokana na ukosefu wa karo, na hapo akalazimika kurejea nyumbani.
Nikaona ni vyema, ni vizuri au ni vizuri mimi mwenyewe nijizatiti, ning'ang'ane, nione, niangalie ile kazi ambayo yenyewe naweza fanya. Nikaona kando ya uimbaji na pia kudance dance kidogo. Unajua ni vizuri kabla hujakuwa umepata jina kidogo, kama hujaanza kuwa uko sawa, lazima kuwa na zile changamoto. So nikaendelea ndio niweze kupambana zile changamoto katika muziki na hii mambo mengine ya shule, nikaona ile nianzishe biashara.
Hata hivyo, Majani anailaumu serikali kwa kutopigana na janga la ufisadi kama ilivyoahidi, jambo ambalo anasema linachangia pakubwa kwa vijana kukosa ajira.
Kuna venye tulikuwa tunanunua hizi smoky packets, kuna ile kiwango ambacho tulikuwa tunanunua kwa hizi pesa fulani, hizi pesa fulani, lakini since au waongeze ile tax ikakuwa pia kule wameongeza. Naelewa ukiuliza sababu anasema ni ya kwamba pia sisi tuliongezewa. So mimi imeniathiri kwa njia ya kwanza, maanake zile faida ambazo nilikuwa napata unapata inashuka. Jambo ambalo ningependa kuzungumza kuhusiana na ufisadi. Ufisadi, kama mtu amepatikana na ufisadi, usimweke, usianze kusema oh, tutafuatilia, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mtu kama amepatikana makosa, mfunge.
Kulingana na ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali, Kenya imepoteza takriban shilingi trilioni 1 kwenye kashfa za ufisadi kila mwaka, hii ikiwa ni shilingi trilioni 6 tangu serikali ya Jubilee kunyakua mamlaka. Kashfa ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer ndiyo kashfa ya ufisadi inayotawala vichwa vya habari kwa sasa baada ya takriban shilingi bilioni 21 kuripotiwa kutumika visivyo. Sekta ya afya imeripotiwa kupoteza shilingi bilioni 1.5 kwenye kashfa za ufisadi, huku sekta ya elimu ikirekodiwa kupoteza shilingi bilioni 4.6. Aidha, sekta ya kilimo haijaachwa nyuma kwenye kashfa za ufisadi ikipoteza shilingi bilioni 1.9. Sekta ya usafiri imeandikisha rekodi ya kupoteza shilingi bilioni 159, huku sekta ya maji ikipoteza bilioni 65. Kulingana na Daktari Steven Njaramba, anasisitiza kwamba nchi haiko salama kiuchumi, Njaramba ambaye anazungumzia masuala kadhaa ambayo anasema yanachangia pakubwa katika udidimiaji wa uchumi nchini.
So the moment unemployment is declining, even sustainability of the government itself is a problem. That's what we are in now. The government has no money. The people who are supposed to sustain the government are declining in terms of number.
Kenya ni mojawapo ya nchi tajika duniani kutokana na mazingira yake na hata jamii, huku vijana ambao ndio wengi wakionekana kama watu wa umuhimu sana. Lakini hata hivyo, vijana wakiwa mojawapo ya watu ambao wanaongoza kwa idadi humu nchini kwa asilimia 90 ya kutoajiriwa. Ripoti kutoka kwa Wizara ya Mipangilio inaonyesha kwamba nusu milioni ya Wakenya ni wale ambao wamefuzu kutoka vyuo vikuu. Milioni 1.22 ya Wakenya ni vijana ambao hawajapata ajira, huku asilimia 8.5 ya waajiri wakionekana kuzingatia masomo wanapoajiri watu kazi. Kuongeza mazao katika sekta ya ukulima na kuweza kuzalisha chakula chetu kama nchi na kukisafirisha kwenda nchi za nje itakuwa mojawapo ya hatua itakayosaidia pakubwa katika kuimarisha uchumi wa nchi. Haya ni kwa mujibu wa Daktari Njaramba.
We had comparative advantage in terms of producing those output coming from agriculture sector. Now, once we are able to do that, the next stage is to industrialize agricultural output. So where we went wrong is simply to discourage agriculture.
Huku Wakenya wakionyesha kutoridhishwa kwao na jinsi wafisadi wanaadhibiwa nchini kufuatia sakata tofauti ambazo zinashuhudiwa nchini, wamewataka watakaopatikana na hatia kuchukuliwa hatua kisheria. Haya yanajiri huku kiongozi wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji akikaza kamba ya kumaliza jinamizi la ufisadi. Ufisadi umebakia kuwa donda sugu humu nchini, sakata ya hivi karibuni ikiwa ni ile ya mabwawa inayohusisha kupotea kwa shilingi bilioni 21, vijana wakiendelea kuhangaika kutokana na ukosefu wa ajira. Swali likibakia ni je, asasi za upelelezi zitafaulu katika vita dhidi ya ufisadi? Jami Kiboi, KUTV.